Msanii maarufu wa hip hop, mtayarishaji na mfanyabiashara kutoka Marekani, P Diddy alizaliwa Novemba 4, 1969 huko Harlem, New York na alikulia katika eneo la Mount Vernon. Alianza kazi yake katika tasnia ya muziki kama mtayarishaji na baadaye akawa msanii mwenye mafanikio makubwa. Hata hivyo, katika miaka ya hivi karibuni, P Diddy amekabiliwa na tuhuma kadhaa za unyanyasaji wa kijinsia. Mnamo Novemba 2023, aliyekuwa mpenzi wake Cassie alimshtaki kwa ubakaji, unyanyasaji wa kijinsia na shambulio la kimwili. Tuhuma hizi zilisababisha uchunguzi wa kiserikali kuhusu madai ya ulanguzi wa ngono uliohusisha wanawake wengine kadhaa. Inadaiwa kwamba matukio haya yaliyotokea wakati wa sherehe zilizohusisha matumizi ya dawa za kulevya zilizoandaliwa na P Diddy na madai mengine yaliyohusisha ushiriki wa watoto wadogo. Kwa sasa P Diddy anashikiliwa katika kituo cha kizuizini cha Metropolitan huko Brooklyn akisubiri kesi yake ambayo imepata umaarufu mkubwa hivi karibuni. Kesi hii imeibua mijadala kadhaa na mikali kuhusu tabia za wasanii maarufu, athari zao katika jamii. P Diddy ambaye hapo awali alijulikana kwa maisha ya kifahari na ushawishi mkubwa katika tasnia ya burudani, sasa anakabiliwa na changamoto kubwa inayoweza kuathiri sanaa na kazi za maisha yake. Sasa kutokana na madai hayo ya P Diddy kuweza kutuhumiwa hizo kesi zake za kingono ambazo kesi zilizorindima mnamo tangu 2023 mpaka sasa, amejitokeza mwanasheria wake ambaye alikuwa akisimamia kesi hiyo anayejulikana kwa jina la Antony Ricco. Yeye amesitisha kuendelea kumsimamia P Diddy kwenye kesi yake hiyo ambayo anayemkabili. Je, unadhani zipi sababu ambazo unadhani ya kwamba huyo wakili wa P Diddy ambaye anajulikana kwa jina la Antony Ricco ameweza kuzibaini mpaka kusimamisha ule sakata ambalo amekuwa akilisimamia la P Diddy huko mahakamani? Je, amedhani ya kwamba P Diddy anastahili kifungo ama amedhani ya kwamba P Diddy hatoweza kushinda kesi ambayo inamkabili? Sasa tuandikie hapo kwenye uwanja wa comments wewe uweze kusema ya kwamba je, unadhani ni kwa nini wakili wa P Diddy ameweza kujiondoa kwenye kesi hiyo ambayo alikuwa akimsimamia? Sasa nikupe mchongo ni kwamba ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu, pita katika YouTube zetu na uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa punde tu pale tunapokuwa tumekuwekea. Hii ni Sawasawa Digital, habari kiganjani kwako.